Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru na kulitukuza jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Bwana umetupa, umeifanya iwe ili tupate kukuabudu wewe. Baba Mtakatifu Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako tukiungana na wenye Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeandaa mioyo yetu, nasi Bwana tuko tayari kusikia ujumbe wa neno lako. Tunaomba Bwana ukamtumie mtumishi wako kama ambavyo Bwana siku ya leo umekusudia alete ujumbe wa neno lako. Baba Mtakatifu Mungu mwenye enzi, tunaomba uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako kupitia Roho yako Mtakatifu ukazungumze na mioyo yetu. Tunaomba Bwana tusaidie kusikia na kuelewa neno lako. Tunaamini kabisa kwa uwezo wa nguvu zako tutakwenda kuelewa neno lako, nasi tutakwenda kutenda sawasawa na neno lako. Tumie mtumishi wako Bwana vile ulivyomkusudia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu kwa sababu umempaka mafuta ili aweze kuhudumu kwa zamu kwa siku ya leo kuleta ujumbe wa neno lako. Nasi Bwana tunasimama kinyume na nguvu za giza za yule mwovu Ibilisi asiyependa kuona watoto wako wanasikia ujumbe wa neno lako, yeye ambaye ni mwizi anayependa kuiba neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo hana mamlaka, bali Mungu tunaomba uwezo wako na nguvu zako. Roho Mtakatifu tunaomba tuhudumie. Wewe uliye mwalimu, utufundishe tupate kuelewa maandiko yako katika jina la Yesu. Sante Mungu wa uzima kwa sababu utafanya. Wewe ni Mungu unayeweza, nasi Mungu tunaamini kupitia neno lako kuna uponyaji. Utakwenda kuponya mioyo yetu na miili yetu katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru tukiamini ya kwamba Bwana upo na utazungumza nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono. Unaweza kumchapia Yesu makofi. Amen. Nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ya leo kuweza kusimama mbele zake na mbele ya kanisa lake kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Toka tumalize maadhimisho ya kumbukizi ya mateso, kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, leo tutakuwa na Jumapili ya nne. Tunapoangalia mbele yetu kuna maadhimisho ya juma la Pentekoste. Kwa ni kipindi na majira ambayo tunasema ni majira ya mavuno. Ukiangalia toka Agano la Kale walipoanza kuvuna, maandiko anasema walijiwekea majuma saba, jihesabieni majuma saba, na baada ya majuma hayo kulikuwa na sikukuu ya majuma inaitwa au sikukuu ya mavuno. Sasa tunapokuja katika Agano Jipya, tangu Yesu Kristo alipofufuka, unahesabu pia majuma saba, na majuma hayo saba unapata 49, na siku ya 50 tukaona ujio wa Roho Mtakatifu, siku ya Pentecost. Naposimama mbele za Mungu na mbele yako nanisikiliza kuleta ujumbe huu, na kabla sijaendelea, nataka nikupe changamoto tu kidogo. Unaweza ukafikiria kwa habari hii. Fikiria kuna ugeni ama wa mkuu wa wilaya au diwani katika kata yako anakutembeleeni. Wajibu wako ni kwenda kumwambia jirani kwa habari ya ujio wa mkuu wa wilaya nyumbani kwake au diwani nyumbani kwake, ajiandae katika ugeni huo Ujio wa huyo kiongozi nyumbani kwake. Hiyo ni habari ya kwanza. Habari ya pili ni kumwendea jirani na kumweleza kwa habari ya ujio wa Bwana Yesu Kristo na kwamba anapaswa kujiandaa maisha yake na kila kitu ili ajiweke tayari. Kwa habari hizo mbili, ni habari ipi ni nyepesi kumweleza jirani, ambayo unaweza ukaenda tu bila tashwishi kabisa ukaeleza tu pasipo kigumizi chochote? Ni habari ipi ni rahisi na nyepesi? Nahitaji kusikia majibu. Habari ipi ni nyepesi kati ya hizo habari mbili? Diwani. Ujio? Ujio wa nani? Tuwasiliane. Bwana Yesu asifiwe. Habari ipi ni nyepesi kiuhalisia kwako Mkristo kuieleza kati ya hizo mbili, ambayo yamkini inaweza ikawa inatokea hivyo katika maisha ya kila siku? Habari ipi ni nyepesi zaidi? Ya kwanza. Habari ya kwanza. Na kwa kweli tungelipata muda angalau hata kuzungumza kwa kila mmoja. Tunaweza kuungana na huyo aliyejibu habari ya kwanza. Na sasa unaweza ukawa na maswali ya kujiuliza, kwa nini ya kwanza inakuwa ni rahisi kuieleza kuliko hiyo ya pili ambayo ni ya ujio wa Bwana Yesu Kristo? Maana kama nilivyoeleza, majira na kipindi hiki ni kwa ajili ya mavuno, kuambia watu habari za Yesu Kristo. Kwa nini inakuwa ni ngumu mimi niliye kanisani, niliyemwamini Yesu, kumwambia mtu habari za Yesu? Lakini habari zingine inakuwa ni rahisi sana. Yako mambo ambayo kwa muda huu naomba nikupitishe, yamkini itakusaidia hata kugundua ni kwa nini kunakuwa na ugumu kusema habari za Yesu na kuwa na urahisi sana kusema habari zingine tu, tena kwa mtu hata usiyemfahamu. Unaweza ukaanza tu habari yako nini na ukaanza kumwambia habari, hata habari tu za mpira, jana si ilikuwa kuaje, au habari, yaani ni rahisi sana, lakini habari za Yesu sivyo hivyo. Unaposoma maandiko matakatifu, tumesoma Injili ya Mathayo mtakatifu hii sura 28, hapo tutapata kuona na kujifunza kwa nini kunakuwa na ugumu kusema habari za Yesu na ni mamlaka gani inaweza kukusaidia ili uone urahisi wa kuzisema habari za Yesu. Kupitia hapa tutaona maandiko matakatifu yamesema hivi. Nirudie kusoma Injili ya Mathayo mtakatifu hiyo sura ya 28 mstari wa 11 mpaka ule wa 22, mpaka 20, sio 22, 20. Maandiko yanasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi mtawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Mstari wa 16, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu, tuko mbele zako wakati na majira haya tunapohitaji kulitafakari neno lako. Tuko kwako e Bwana kuhitaji kufundishwa nawe. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, unajua kutufunza ilivyo vyema, tena kwa lugha na kwa mbinu zilizo rahisi na nyepesi, kila mmoja kuelewa sawa na jinsi ambavyo umekusudia aelewe. Kwa hiyo ni wakati wa kwako, zungumza na kila nafsi ili kuifikishia ujumbe kama ulivyokusudia e Bwana. Njoni wako na mtumwa wako nitumie tu kama chombo. Asante kwa sababu utadhihirika katika neno, kwa sababu unalituma neno ili lipate kuyatenda na kuyatimiza yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ufufuko wa Yesu, maandiko matakatifu yamezungumza, amesema hapa anajidhihirisha kwa wanafunzi wake, lakini yanatuhabarisha ni mazingira gani yalikuwepo hasa wakati wa tukio la kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa wale wanaoandika neno letu, somo letu linahusu utume, utume wa Bwana Yesu, kutumwa na Bwana Yesu. Sasa mazingira ya kufufuka kwa Bwana Yesu, kama ambavyo nimeanza kwa kukueleza kwamba kwa nini inakuwa ni ngumu sana kueleza habari za Yesu kuliko ambavyo ni rahisi sana kueleza habari zingine. Maandiko matakatifu yanatusaidia kuelewa, ambapo hapa tutaangalia kama mambo tu matatu yatakayoweza kutusaidia. Ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 15, Injili yetu ya Mathayo Mtakatifu, maandiko yamezungumza kwamba wanafunzi walipokuwa wakielekea sasa mahali ambapo Yesu alikuwa amewaeleza, anasema tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Fedha za kazi gani? Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakafanya kitu gani? Wakamuiba. Wakamuiba nani? Maiti Yesu. Si ndio hivyo? Wanaposema alikuja akamuiba, kwa lugha nyingine ni kwamba alikuwa hajafufuka, alikuwa bado ni maiti, wamekuja wakafanya nini? Wakamuiba. Sasa piga picha, wewe ukiwa ni askari umekabidhiwa lindo, utapata ujasiri wapi hata wa kuthubutu kusema amekuja au amekuja wakamuiba? Tunachozungumza ni kwa habari ya utume. Kwa nini ni vigumu sana kuinena habari za Yesu, habari ya Yesu kwa watu wengine? Mazingira haya ukisoma mpaka mstari huo wa 15 utaona habari ile ya uongo uliosemwa ulienea kwa watu wote, kwamba unapotaka kwenda kunena habari za Yesu, iwe ni kwa mtu mmoja au kwa hadhira, watu wengi, makutano wengi, lazima kwanza uelewe mazingira yaliyopo. Mazingira yaliyopo. Ukisoma hivi vifungu, mazingira yaliyowekwa na hawa askari na wakuu wa dini ni kueneza uongo ya kwamba Yesu hajafufuka, Yesu ameibiwa. Kwa hiyo kukanusha ukweli ya kwamba Yesu amefufuka. Hayo ndiyo mazingira yaliyowekwa, yaliyotengenezwa, na kwa msukumo mkubwa kabisa kukawekwa mpaka na fedha zikatolewa, na hawa watu wanasema walikuwa wamejipanga vizuri na wamejiweka vizuri, wakiwaambia askari semeni hivi, na hata kama mkuu liwali akisikia sisi tupo, tutaenda tukamweleze. Kwa mazingira yameandaliwa kwamba semeni Yesu hajafufuka. Unaweza ukajiuliza yamkini, sasa ujumbe huu unanihusu nini mimi leo? Ni habari ambazo hata kwa sasa zipo. Hata kwa sasa zipo. Unapozungumza habari ya kunena Na imani zilizopo, ziwe za jadi, ziwe za asili au dini zingine. Kuna mafundisho gani yako huko kwa watu? Hawa watu wameambiwa habari gani? Wanaelewa habari gani? Iwe juu ya afya zao, iwe juu ya utajiri, iwe juu ya mafanikio, iwe juu ya maisha tu kwa ujumla, wana habari gani? Kwa hiyo unapotaka kwenda kusema habari za Yesu, lazima uangalie jamii inayoenda kuieleza ina habari gani kwa ujumla wa maisha ya kila siku. Hawa waliambiwa Yesu ameibiwa, Yesu hakufufuka. Kwa piga picha, ungelikuwa ni mwanafunzi wa Yesu wakati huo, unataka kwenda kushuhudia jamii habari za Yesu amefufuka, ile hali kwenye jamii kumesambazwa, na kama kulikuwa na vyombo vya habari za wakati huo kwamba wamekwisha kutangaziwa katika vyombo vya aina yoyote kwamba Yesu ameibiwa, halafu wewe unaenda kujitokeza mwanafunzi wa Yesu kusema Yesu amefufuka. Unafikiri kulikuwa na urahisi au ugumu gani wa kuisema hiyo habari? Jamii iliyoaminishwa Yesu hakufufuka, Yesu ameibiwa. Unaweza ukaona hii picha sasa ambayo inajichora na kuonekana katika kusema habari za Yesu Kristo, katika kusema nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo, inavyoweza kuwa ngumu kwako au kwa Mkristo mwingine, mpaka inahitajika neema ya kipekee kabisa kwamba urudi, urejee we mwenyewe, uwe na hakika na kile unachokisema. Kumbuka habari ambazo zimesemwa ni kwamba Yesu amefufuka. Na hata mpaka sasa tunashuhudia iwe katika midahalo mbalimbali ya kidini, sentensi zote zinasema Yesu hakufufuka, Yesu aliibiwa, Yesu hakusulubishwa, alisulubishwa Simoni Mkirene, maana hatuoni ni wakati gani alipopewa ule msalaba, alirudisha pale. Kuna maneno kama hayo. Ni kwa namna gani nasimama kuthibitisha ya kwamba Yesu amefufuka? Ziko habari mbaya zimeenea. Jamii inaelewa nini kwa habari ya mtu akiwa ni mgonjwa? Nasikia hapa kuna wagonjwa hitaji kuombewa. Jamii inaamini kitu gani kwa habari ya mtu akiwa ni mgonjwa? Anaweza akaombewa tu akapona, au mpaka waone wataalamu. Siku hizi wanaitwa wataalamu, si ndio? Na ukitaka kujua kuna wataalamu, unaweza ukakagua tu kwa jirani, je, ana zile chata au hana? Maana kuna wengine wanakuja kanisani, hii ni mfano halisia. Unamwona mtu anakuja kanisani ili ujue kuna habari gani kwenye hiyo jamii, anakuja kanisani lakini juzi tu ametoka kwa mtaalamu. Utaona ana vialama viwili viwili, yuko kanisani. Au tujaona? Nasema tu hatujaona eti wanaokuja kanisani. Kwa nini ana vitu kama hivyo? Maana kuna habari iko huko duniani. Unamkuta mwingine ni mfanyabiashara, machinga, ana duka, ana nini, ameambiwa huko duniani kuna chuma ulete. Ili uzuie chuma ulete, fanya 1 2 3. Lakini kuna wizi wa kishirikina, ili uzuie, fanya 1 2 3 kwenye duka lako. Kuna hila katika utumishi, ili ulinde kiti chako na ofisi yako, fanya 1 2 3. Hiyo ni habari iko huko duniani. Sasa na wewe unasema, unataka kusema Yesu amefufuka. Sasa huyu mtu ana habari kama hizo, unafanya nini? Changamoto katika kusema habari ya Yesu, kwani kuna habari mbaya zimetangulia mbele ya jamii inayokuzunguka, na hivyo ndio maana kuwa ni vigumu sana kwa mtu kuzisema habari, kwa mtu kushuhudia habari za Yesu. Utamkuta mwanadada, mwanamama ameketi saluni, ni stori gani zinachukua nafasi? Wasema mashoga mashosti, si ndivyo? Mlokole una nafasi ya kusema habari za Yesu? Ukiwa umetega kichwa wanasokota, Sijui ni mtindo gani wanakusuka na kusokota. Je, unapata nafasi ya kusema habari za Yesu? Au Mkono habari zinazoenea na kutembea kanisani wakati huo. Kuna ugumu. Wanasema semeni, wanafunzi walikuja wakamwiba. Habari mbaya zimetembea, na kwa hivyo inaonekana ni kama ni ukuta mzito, ni hali ngumu kupenya na kueleza habari za Yesu. Lakini habari njema, unaposoma ule mstari wa 16, maandiko yanasema, Mathayo sura ya 28 mstari wa 16, licha ya kuenezwa kwa habari mbaya ya kwamba wanafunzi wamekuja wakamwiba, maandiko yanasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa kitu gani? Nimepewa mamlaka kidogo, mamlaka yote. Yesu anajidhihirisha kwa wanafunzi wake kuthibitisha, kukanusha habari mbaya zilizoenezwa. Tunajifunza Yesu alijidhihirisha kwa wanafunzi wake kwa muda wa siku 40 kabla hajapaa kwenda mbinguni. Kwa kabla ya ujio wa Roho Mtakatifu ni kama walikaa tu wapweke bila usaidizi kama kwa siku 9. Maana siku ya 10 ambayo inakamilisha 50 Roho Mtakatifu alishuka. Sasa anajidhihirisha kwa wanafunzi wake, anasema nimepewa mamlaka yote duniani na wapi? Na mbinguni. Unapozungumza habari ya mamlaka, kumbuka katika ulimwengu huu wa mwili kuna mamlaka, katika ulimwengu wa roho kuna mamlaka. Sasa Yesu anapokuwa ni mfufuka, anapojidhihirisha anasema nimepewa mamlaka yote. Sasa lazima mwamini uelewe hiki kitu kwamba licha ya kuwepo kwa habari ambazo zimeenea zinazokanusha ufufuko wa Yesu, zinazokanusha mamlaka ya Yesu, zinazopinga uwepo wa Yesu, mpaka ufike hatua kama hii ya kumwona Yesu anapojifunua na kujidhihirisha mwenyewe, anasema huyu pekee ndiye mwenye mamlaka katika tawala na falme zote. Sasa ukisoma nyaraka mbalimbali za mitume watumishi wa Mungu wanapozungumza habari Yesu juu ya mamlaka, unaweza ukaona anapewa mamlaka juu ya falme zote. Usome ule mstari kutoka wa Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23. Ukisoma mahali hapo, Mtume Paulo anatusaidia kwamba katika ufufuko wa Yesu anaposema amepewa mamlaka yote, kuna aina gani za mamlaka ambazo Yesu anazo? Nisome tu kuanzia mstari wa 20 kipengele cha ba kwenda 23 wa Efeso sura ya kwanza kipengele cha ba cha mstari wa 20 mpaka 23. Anasema akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote. Akamweka awe juu sana. Kwa hiyo unaweza ukaona Mtume Paulo anatusaidia anapozungumza Yesu mwenyewe kwamba amepewa mamlaka yote. Sasa Paulo anatusaidia mamlaka yake ni yapi? Anazungumza juu ya mamlaka juu ya falme, juu ya tawala, juu ya mamlaka za duniani na zilizo katika ulimwengu wa roho. Amewekwa, ana mamlaka juu ya falme hizi zote. Falme na tawala unazozisikia zote, Yesu ni mfalme juu ya hizo falme. Kwa hiyo anaposema amepewa mamlaka yote, yeye ana mamlaka dhidi ya tawala zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ni mwenye nguvu zote. Kwa hiyo haijalishi kuna habari gani zimetangulia huko, ziko huko, unapotambua na kujua ya kwamba Yesu ndiye mwenye mamlaka, utajua aha, kumbe hakuna mamlaka nyingine inaweza kumzuia Yesu, inaweza ikasimama dhidi ya Yesu Kristo, maana yeye yu juu ya mamlaka zote. Waefeso sura ya 4 na mstari ule wa 8, maandiko anasema baada ya Yesu kufufuka, maandiko anasema hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Yesu alipofufuka, anapopaa, anasema aliteka mateka. Bado tu ile dhana ya kuonesha Yesu ana mamlaka yote dhidi ya falme zote. Kwa hiyo anapofufuka, anafufuka na nguvu zote kuteka na kuweka chini falme zote, na kwa maana hiyo anawaachilia wafuasi wake, anaachilia mamlaka kwake kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tu mamlaka juu ya falme na tawala za giza, lakini Yesu anapofufuka ana mamlaka hata juu ya kifo na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linaloogopesha kama swala la kifo na kuzimu. Kimwambia mtu utakufa, hata kama yuko katika imani, unamwona anaanza kupata shida, lakini ukweli kwamba nitakufa, utakufa. Habari njema ya kwamba licha ya kukanushwa kwa nguvu nyingi na kwa juhudi nyingi habari za ufufuko wa Yesu, lakini jua ya kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka yote, mwenye nguvu zote dhidi ya falme na tawala zote, na ya kwamba ana nguvu dhidi ya mauti na kifo. Na hiyo inadhihirishwa hivyo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro ile sura ya 3 mstari wa 18 mpaka 22. Ukisoma mahali hapo unapata habari ya kwamba hata wakati mwili wa Yesu unawekwa kaburini, haujakaa tu kama umekaa mwili, lakini maandiko yanasema roho yake ilishuka ikaenda wapi? Ikaendea zile roho za watu waliokufa zamani, ikaziendea roho za watu waliokufa zamani. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 mpaka 22. Na hapo kumenukuliwa hata watu waliokufa wakati wa Nuhu. Nakumbuka wakati wa Nuhu alichowaambia ni kujenga tu safina, mvua itakuja, gharika itakuja, mtaangamia. Wakapuuza, lakini walikuwa hawajasikia habari za Yesu. Sasa maandiko yanasema anapozikwa mwili wake, roho yake inawaendea hao waliokufa hata enzi za kina Nuhu. Ina maana gani? Kwamba anavunja, anashinda hata mamlaka za kifo na kuzimu, hata ile milango ya kuzimu walikofungiwa hao waliokufa kabla hawajasikia habari za Yesu. Yesu amefungua hizo mamlaka, amevunja hivyo vifungo, anawaendea ili afanye nini? Anawahubiria habari za Yesu, habari zake mwenyewe. Na mara nyingi unapotafakari hapa ndipo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani hakuna mwenye mwili hata mmoja atakayeweza kujitetea mbele ya kiti cha hukumu cha mwana kondoo wa Mungu, kwamba sikusikia habari za Yesu. Kwa maana hata waliokufa kabla ya kuja kwa Yesu, Yesu mwenyewe aliwaendea. Kwa hiyo wanaokufa baada ya kuja kwa Yesu wamesikia Injili. Kwa hiyo unaweza ukaona Yesu ameingia mpaka huko kuzimu. Yeye ana mamlaka yote, yeye ana nguvu zote, yeye anaweza wote. Kwa haijalishi kuna habari gani zimeenezwa kama zilivyoenezwa na hawa watawala ya kwamba Yesu kaibiwa, Yesu hakufufuka. Tunamwona anajifunua mwenyewe, anasema nimepewa mamlaka yote. Sio tu kusema nimepewa mamlaka yote, lakini maandiko yanashuhudia ya kwamba aliwaendea hata wale roho waliokufa kabla ya yeye kuwaambia habari zake. Kwa anapenya mpaka kule kuzimu, anazungumza. Yesu ni mwenye mamlaka yote, Yesu ni mwenye nguvu zote. Ni katika huo msingi unaweza kuwa jasiri, ninaweza kuwa jasiri za kusema habari za Yesu Wala uoga wowote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana inatokea mtu nashangaa, anasema nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini bado anamwonea haya kumsema. Maana yamkini hajawa na hakika, hajamwelewa vizuri uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake, ukuu wake. Lakini unapofika mahali hapa unatambua uweza wake ni juu ya falme zote, ni juu ya mamlaka yote, ni juu ya vitu vyote, ni juu ya fedha zote. Maana hata hizo anasema yeye mbingu na nchi na vyote vijazavyo dunia ni mali ya kwake, ni mali ya kwake, maana ni muumbaji. Yohana 1:1 hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, yeye ndiye muumbaji. Unapotambua ya kwamba yeye ni kila kitu, unaweza ukapata nguvu na msukumo hata kusema habari zake kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ana mamlaka yote, ana nguvu zote, hakuna cha kumshinda. Na ni katika msingi huo sasa unaweza ukaona unaposoma mstari wa 19 mpaka 20, hiyo Yohana sura ya 28, unaona hapo tunasikia utume mkuu, kutumwa kwa wanafunzi. Ni kana kwamba anasema kwa msingi huu, kwa haya niliyoyaonesha kwenu, kwa haya mnayoyaona, mliyoyasikia kwangu, kwamba nina mamlaka, nina nguvu zote, hakuna falme, hakuna utawala ulio na uwezo dhidi yangu, bali mimi ni juu juu ya vitu vyote. Anasema kwa msingi huu, enendeni kafanye nini? Mathayo sura 28 na mstari huo wa 19 mpaka ule wa 20, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ukimwelewa Yesu, ukuu wake na mamlaka yake, hautakuwa na hofu wala woga kusema habari zake. Nimekwambia ni majira ya mavuno, ni wakati wa kueleza watu habari za Yesu, kumshuhudia Bwana mfufuka, Bwana mwenye nguvu, Bwana awezaye kuondoa watu katika vifungo na mateso yao, kwamba unapoelewa habari hizi, uweza wake, ukuu wake, unakuwa na ujasiri wa kuzisema habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawafanye mataifa yote kuwa wafuasi wangu. Unaifanya hiyo kazi. Hiyo ni kazi ambayo Yesu amekuachia, ameniachia, kuhakikisha unawaambia habari zake. Na nimesema haijalishi kuna changamoto gani zipo, nimekuonesha mazingira yaliyopo. Atanielewaje nikimwambia habari za Yesu? Angalia jinsi mimi unamwelewaje huyu Yesu? Unauelewaje uweza wake? Unazielewaje nguvu zake? Ni katika msingi huo unapata nguvu ya kukuwezesha kusema habari. Hebu angalia Paulo mtume huyu ambaye alikuwa ni muuaji, mtesaji wa kanisa, aliyekuwa akiwawinda kama wanyama, kama ndege, watu waliomwamini Yesu Kristo. Alipokuja kukamatwa na Bwana mfufuka Yesu, Bwana wa mabwana, ile Matendo ya Mitume sura ya 9, anaingizwa katika utumishi, anaanza kuhubiri habari njema. Unaona waliokuwa upande wake kabla hajaamini wanamgeuka, wanaanza kumzulia mashitaka, mara amekiuka taratibu za imani yao, za dini yao, wanamwinulia mashtaka ili afungwe na kuondolewa katika taifa la kwake. Ni kitu gani Paulo mtume anakisema? Unaposoma Matendo ya Mitume ile sura 26 na mstari wa 16 mpaka wa 18, mahali hapo yuko mbele ya kiongozi wa Kirumi, anajaribu kujieleza kwamba ameitwa ili afanye kitu gani, ambayo ni kazi ambayo umeachiwa pia wewe na mimi tuliopo leo, sawa sawa na utume mkuu kama tulivyosoma katika Hiyo Mathayo sura 28, Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16 mpaka wa 18. Nisome mahali hapo. Maandiko matakatifu yanasema hivi, katika utetezi wake Paulo, maandiko yanasema, Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16, lakini inuka. Anashuhudia baada ya kuwa amepigwa na ule mwanga, basi anasikia sauti kama hii, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Paulo mtume anamshuhudia mtawala huyu namna ambavyo Yesu alijidhihirisha kwake na namna alivyomtuma kwamba awe mhubiri kwa watu wa mataifa, watu wasiokuwa agano la tohara. Lakini awahubiri kitu gani? Anapowahubiri Injili anasema ili watolewe katika nguvu za giza, katika tawala zile na falme zile, kama ambavyo tumeona Yesu akijitambulisha ya kwamba yeye ni mfalme, ana nguvu na mamlaka zote. Kwa hiyo wewe na mimi tuko mahali hapa, unapopewa utume huu ni kwamba kwa kutambua mamlaka na ukuu wa Yesu Kristo aliyo nao, ambao pia amewekeza kwako wewe uaminie, anakisema Paulo, sasa umepewa nguvu ya kuwaendea walioko nje. Nimepewa nguvu ya kuendea walioko vifungoni, wanaoteswa na kufungwa, haijalishi ni nguvu za giza, nguvu za kiganga, nguvu za kishirikina, kwamba mamlaka ulio nayo, mamlaka niliyo nayo ni ya kuwatoa huko, maana siendi wala huendi kwa nguvu zako, bali kwa nguvu za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndicho anachokisema Paulo kwamba amewekwa ili kuwaondoa watu katika hivyo vifungo, amewekwa ili kuwatoa huko wawe huru katika Yesu Kristo. Ni jukumu, ni wajibu, umepewa, nimepewa, lakini si rahisi kivile kwamba naweza kwenda mimi kama mimi au waweza kwenda wewe kama wewe. Ni mpaka umetambua mamlaka na ukuu wa Yesu Kristo, kwamba yeye ni juu ya mamlaka na falme zote, kwamba yeye ni juu ya nguvu zote, na kwamba yeye anaweza wote. Na kwa namna hiyo, unapofahamu vile, napofahamu vile, nitakuwa na ujasiri. Nakumbuka sasa, wewe si tu kufahamu ukuu na uwezo wa Yesu, lakini una mamlaka, kuna uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yako, unakupa msukumo wa kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Je, una changamoto katika kuisema habari ya Yesu kwa jamii inayokuzunguka? Inawezekana ni hivyo. Ni wajibu wako kuelewa, ili uweze kufanya kusema ujumbe wa Yesu, lazima utambue jamii na habari gani. Nimekuonesha mahali hapa jamii ya wakati huo ilipewa habari gani. Yesu ameibiwa, hajafufuka. Nini kinawasaidia wanafunzi kuwa na ujasiri? Ni pale Yesu anapojidhihirisha kwao na kujisema uweza wake na mamlaka yake, nguvu zake ni juu ya falme zote. Ni katika msingi huo hata unanisikiliza sasa, unapofikia kiwango hicho, kutambua ukuu na uweza wa Yesu, kuzitambua nguvu na kwamba yeye yuko juu ya mamlaka zote, yuko juu ya nguvu zote. Ni katika msingi huo utakuwa na ujasiri, nitakuwa na ujasiri wa kuzisema habari za Yesu, haijalishi ni katika mazingira gani. Nimesema hapo mwanzo, kuna watu wengi wamo makanisani, anapopita hata katika changamoto, iwe ni ya ugonjwa, kufiwa, kufilisika, kuishiwa, matatizo kadha wa kadha, yao ya kifamilia, ya kindoa, wengi Wanashindwa kutambua ukuu na uweza wa Yesu. Utakuta anaanza kutafuta misaada mahali kwingine. Kwa ujumbe huu akutazamishe Kristo Yesu, kuweka msimamo wako na mwelekeo wako. Haijalishi unapita katika mazingira gani, haijalishi unapita katika hali gani, iwe ni ya kukatisha tamaa, lakini unapofahamu ya kwamba huyu uliyemwamini, unayetembea katika maisha yako, unayemwishia kwamba ana mamlaka yote. Unajua hata kama unapita katika ugonjwa, yeye kwa kuwa ana mamlaka yote anaweza kusema pona ama kutokupona. Utakumbuka alivyosema kwa Mtume Paulo Wakorintho wa pili sura 12, anapomwambia uniondolee mwiba huu, Yesu anamwambia unajua Bwana anapokuwa mgonjwa mimi ndipo napata utukufu. Mahali fulani nikasema, unajua wakati mwingine Yesu anaweza akaachilia kamwiba fulani, maana ulipokuwa hai, ulipokuwa una afya nzuri, hata hukupata muda wa kumwabudu vizuri wala kumwadhimisha vizuri, ulikuwa bize na kazi zako. Sasa anaona huyu ndugu nimsaidieje, anakutwanga hata ka ugonjwa, unashinda kitandani hapo unajigeuza, Mungu naomba uniponye, na machozi yanatoka, anasema asante sana, huyu mwanangu ananiadhimisha na kuniabudu. Kwa Bwana anafurahia katika huo ugonjwa, maana ulipokuwa mzima ulikuwa fanya nini? Humwabudu. Kwa yeye kwake hana hasara. Tunaweza kusema Bwana umeniona nini? Bwana uniponye. Ulikuwa mzima, ulikuwa umwadhimishi. Bwana anafurahia hiyo. Kwa hiyo ukiwa katika imani ukajua kwamba Bwana ana mamlaka yote, unajua nikiwa hai Yesu ni Bwana, nikiwa katika changamoto bado ni Bwana, nitamtukuza katika. Kwa hiyo unapojua hizo nguvu na mamlaka yake, unaweka tumaini katika yeye, unakuwa na ujasiri wa kuzisema habari zake, maana unatumia sio nguvu zako, sio uweza wako, unatumia mamlaka yake. Bwana akusaidie kujua kweli. Napoenda kuhitimisha ujumbe huu, kama nilivyokueleza kwa habari ya utume, lakini kuna changamoto ya kusema huu ujumbe, nami nimekuonesha haijalishi kuna habari gani, tambua tu mamlaka na ukuu wa Yesu. Inawezekana kabisa hata wakati kama huu unapita katika changamoto ngumu, unapita katika mazingira magumu. Kuna mwingine anatamani kusema habari za Yesu, lakini anakuwa na hofu na woga. Kuna mwingine amepita katika changamoto ngumu za kimaisha, anaanza hata kuwa na mashaka na imani yake juu ya Yesu wake. Neno la Mungu limejidhihirisha wazi kwetu, limezungumza na nafsi yako, limezungumza kwetu sisi leo kuona kwamba Yesu mamlaka yake ni kuu mno, ana nguvu zote, anaweza wote. Ni wajibu wako tu kumwendea yeye, kumjia yeye, anaweza kukusaidia kwamba haijalishi unapita katika hali gani, unapotambua uwezo wake na nguvu zake, Bwana yuko tayari kukusaidia. Na ninapoenda kuhitimisha ujumbe wangu, nitoe mwito. Yamkini upo una changamoto ya kimaisha, unahitaji Bwana afanye kitu katika maisha yako, maana kumbuka, umewekwa ili useme ujumbe wake, umewekwa uwe wakili wake. Tumesoma mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sasa katika kusema huo ujumbe unakutana na changamoto mbalimbali. Unahitaji kutiwa nguvu na Bwana katika hizo changamoto unazozipitia. Yesu yupo kukusaidia, maana ana mamlaka yote. Lakini si hivyo tu, si kwa habari ya kusema tu ujumbe, lakini kuna maisha ya kila siku. Yamkini unapita katika magumu, unapita katika misiba, unapita katika magonjwa, unapita katika kuishiwa. Huyu Yesu ambaye amejitambulisha kwamba ana mamlaka, anaweza wote, yupo tayari pia kukuhudumia katika uhitaji wako. Basi nitoe mwito kwako, kama upo ungelipenda tuombe pamoja nawe, unaweza ukapiga hatua ukaja tukaomba pamoja nawe. Yesu mfufuka ana mamlaka yote, ana nguvu zote. Hivyo unapomwendea yeye, amini tu kwamba hata katika hilo unalolihitaji yupo tayari kukusaidia. Kama upo unaweza ukasimama ukaja tukaomba pamoja nawe. Na hii ni katika ujumla wa mambo yote unayohitaji, unaweza tukaomba pamoja nawe. Kama upo, praise wakiwa na tuongoza kwa wimbo, karibu tu utaa zote, juu juu ya nguvu zote. Hakuna usultani, hakuna enzi, hakuna nguvu za giza, hakuna nguvu za kishirikina, hakuna nguvu za kiganga, hakuna nguvu za mapepo. Yeye yu juu juu ya mamlaka zote. Yupo kutusaidia, yupo kukuwezesha.